Media, we maximize your potential.
Wana Michael Bella, kwa mara nyingine tena leo tuko na ndugu yetu hapa. Mi namfahamu kwa majina lakini wana Michael Bella amfahamu, atajitambulisha yeye mwenyewe. Ndugu, habari yako?
Ah, nzuri sana.
Unaitwa nani ili wana Michael Bella wakufahamu?
Yeah, naitwa kwa majina mengi sana.
Ndio.
Yeah, unaweza kaniita Heritier au unaweza kaniita Rocky, unaweza kaniita Faster.
Ndio. Okay.
Kwa majina ambayo natumia mtandaoni ni Rock Faster. Majina lakini ya baba na mama ni Heritier Manasi. So ndo majina langu.
Safi sana. Huyu hapa hosti wenu wa leo anaitwa Michael Bella. Nafikiri Heritier unapatikana sehemu gani?
Mimi naishi Marekani, Iowa, Cedar Rapids.
Ndio.
Yaani ukifika Cedar Rapids ukiuliza tu Heritier kila mtu anamjua kwa sababu ni mtu wa vituko. Ni mtu wa yeah, kila mtu anamjuaga Heritier kwa sababu ni mtu wa vituko, na kila mtu anamjua Heritier kwa sababu ni hapa ni pharmacy hapa Cedar Rapids, yes.
Okay,
Yeah, hata Des Moines ni pharmacy.
so that's why unasema kwamba wewe ni mtu wa vituko.
Yeah.
Vituko gani vile wana Michael Bella wanaweza kufahamu?
Yeah, yeah, mimi ni mtu wa vituko kwa sababu gani? Kwanza mimi ni mchekeshaji, ila watu hawajui mimi ni mchekeshaji, na watu wengi sana huwa wananipenda kwa sababu ya vituko vyangu vya kuchekesha, mara pale hata tukiwa kwenye mampari ya huwa kuna watu wanasemaga Heritier hayuko hapa hapa yetu haitakuwa vizuri zaidi sana.
Okay. Ndio. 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 Ndio.
So yeah, mara mingi sana huwa naonekana sana kwenye mapari, lakini sio pari za kila mtu, naonekana zile pari za ndugu zangu ambao wapo karibu yangu ya
Ndio. Mko close. So sawa sawa. That's why Michael Bella Media iliamua kukutafuta kwa sababu wewe ni famous, wewe ni star.
yeah.
Ni mtu wa watu.
Yes.
Sifa zako tunazo, ndio maana timu ya Michael Bella Media iliamua kusafiri kuja kukufata ulipo ili waweze kupata moja mbili tatu kutoka kwako. Heritier, vipi maisha ya Marekani kiujumla ukiachana na hapa unapoishi Cedar Rapids, Iowa?
Okay. Maisha ya Marekani ni ngumu kwanza, naanza kusema
Ndio, ugumu wake ni nini? Maana unaposema ni ngumu, watu wengine ambao wanaotarajia kuja unawaogopesha.
yeah.
Ugumu wake ni nini?
Okay. Maisha ya Marekani ni ngumu ndugu zangu ni. Kwanza maisha ya Marekani inabidi ufanye kazi.
Ndio.
Usiwe mama hapa.
Okay.
Na kule ambapo tunaenda fanya kazi, hautegemei ukutane na mtoto wa mama yako kule.
Okay.
Yeah, unakutana na watu tofauti, na kuna mtu anaweza kupatia hasira leo.
Ndio. Ndio.
Unaweza kugombana leo na mtu kesho hivi na hivi, kile na kile, lakini ni kupambana kwa sababu tunakutana na watu tofauti.
Ndio. Ndio.
Tunakutana na watu wanatoka sehemu tofauti. Tunakutana na watu wanatoka Mexico, tunakutana na watu wanatoka Ecuador, tunakutana na watu wanatoka Spain, tunakutana na watu wanatoka Brazil.
Yes. Yes. Spain. Yes. Yes.
So sio wote yeah, all the kind.
All of the world. Yeah. Oh.
Tukikutana tunakuwa kama family there.
Okay.
Alafu tukikuwa kama family, so inakuwa sijui yeye akili yake ikoje na yeye ajue akili yangu ikoje.
Ndio. Okay.
Tunaweza tukakorofishana leo, kesho, kesho kutwa au kesho kutwa, kesho tu yake.
Ndio.
Yeah, hiyo ni maisha yetu ambayo tunaishi nayo hapo Marekani. So katika kazi ni unaweza kutana na supervisor ambaye labda yeye apendaki weusi, lakini ana ubaguzi fulani.
Oh, ana ubaguzi. Okay.
Yeah, lakini kadiri wewe unafanya zako kazi, hata hawezi wakufukuza kazi kwa sababu yeye ndio atamfukuza kazi kwa sababu yeye hakupendi wewe. So maisha ya Marekani ni ngumu, na ndugu zangu ambao tunakuja ama ambao wanatarajia kuja, maisha ya Marekani ni ngumu, ni kupambana.
Okay. Wanatarajia kuja, okay.
Maisha ya Marekani ni kazi.
Mbona waliopo kwa mfano waliopo Afrika wanasemaga kwamba sisi tuna pesa nyingi sana, tunaishi vizuri, yani pesa huwa tunaokota tu. Hilo wanasemaje hilo?
Hapo nasema hapana. So pesa kama hujaifanyia kazi hauwezi kuipata.
Huwezi kuipata.
Na hapa sisi tunafanya kazi ili tupate pesa.
Okay.
Kweli pesa tunazo.
Ndio.
Hapo siwezi nikakataa.
Yeah.
Pesa tunazo.
Ndio.
Lakini sasa tunazifanyia kazi ili tuzipate.
Okay.
Yeah.
Na ukizipata zinaenda kwenye?
Kuna mambo mengi Marekani.
Ndio.
So unalipia nyumba, unalipia insurance ya gari yako, insurance like bima.
Ndio. Ndio. Okay, hiyo ni lazima. Yeah.
Yeah, bima.
Okay.
Unalipia like moto, unalipia like gas na maji.
Okay. Maji. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Na trash. Sisi tunalipia na trash kabisa.
Okay. So nafikiri ni kwa matumizi ya kawaida nyumbani vitu vyote vinavyotumika tunavilipia.
Yes.
Okay, unasemaje kuhusiana na watu wanavyosemaga kwamba Marekani sisi ni watumwa au tuko kama watumwa? Hilo unalisemaje?
Hapana, sisi sio watumwa.
Ndio, unafanya kazi ya kulazimishwa au unafanya kazi unayoipenda wewe?
Hapana, sisi tunafanya kazi ambayo naipenda kwa sababu nishaacha kazi karibia 5.
Ndio.
Ya, mimi mwenyewe najisikia tu naachana na hii kazi na mimi naenda kufanya ingine kazi ambayo mimi mwenyewe naihitaji na mimi mwenyewe naitaka kufanya hiyo kazi.
Ndio. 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 Okay. Okay.
Yeah.
Basi sawa. Wana Michael Bella Media, hapa niko na Heritier Watanabe. Nafikiri tunaendelea kudadavua mambo. Tunaendelea kujuzana mbili tatu ambazo watu walikuwa wajui, nafikiri watakuwa wanafahamu. Sijui kuna chochote ambacho unaweza ukawaambia wana Michael Bella Media kwa sasa?
Yeah, wana Michael Bella Media, niwaambie kitu kimoja, to subscribe our channel. Hii ni channel yetu na Michael Bella ni ndugu yetu, tuendelee kumfuatilia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kitu kimoja ni kusubscribe, kulike na kushare. Alright, yeah.
Thank you. Subscribe, like, comment, pia kushare
Na kushare. Yeah. Na comment, yeah.
ili waendelee kupata update za kila siku za Michael Bella Media.
Kila siku. Na mtakuwa mnaniona mara nyingi kwa sababu sisi tupo.
Asante sana.
Yeah.
Hii ilikuwa ni Michael Bella Media na mtangazaji wako wa zamu alikuwa ni Michael Bella, nilikuwa na
Mr. Rock Faster kwenye Instagram, follow me.
Okay.
Bella Media, we maximize your potential.